Uchunguzi mkali kufuatia madai ya kuwaajiri kinyume cha sheria wafanyakazi wa muda wapatao 253 na kulipa shilingi milioni 34 kama malipo yao. Bodi ya Utumishi wa Umma ya kaunti imejitenga na ajira hizo, ikiashiria uwepo wa dosari kubwa katika utaratibu wa uajiri. Inadaiwa kuwa mnamo mwaka 2018, kabla ya bodi hiyo kuundwa, ajira hizo zilifanywa kupitia ofisi ya katibu wa kaunti. Ripoti zinaeleza kuwa bodi iliondolewa mamlaka yake ya uajiri na wafanyakazi wakachukuliwa bila nyaraka rasmi zinazoeleza majukumu yao. Katika kikao cha bunge la kaunti, ilifichuliwa kuwa wafanyakazi hao wa muda ni jamaa, watoto na marafiki wa maafisa wa kaunti. Kuna hofu kuwa kima cha shilingi milioni 34 zilizotolewa ni kwa watu hawa kama malipo, huku wengine wakihusishwa na ajira za vibarua katika mashamba ya maafisa wa kaunti, lakini wakalipwa kama wafanyakazi wa kaunti.
There has been some contention of some 243 casuals in which the County Assembly wants the board to pay. But the list we received has deficiencies. The deficiencies is that the board needs to know how these people were onboarded. The board needs to know whether there was an advertisement. The board needs to know whether procedures, recruitment procedures were followed.
For the last 3 years since March 2021, we have been asking for the information that is necessary for the board to make an informed decision while regulating the employment of casuals among other staffs in Baringo County Public Service. But this information has not been forthcoming for reasons that cannot be explained right here. Perhaps it's another conversation. But long and short, it was only on 11th of March 2025 that a list of 243 casuals or people were given to the board.
And you know what really puzzled us is that there is that about, if not that, around 34 million budget for payment of casual workers. And this is money that has been put on the budget so that they can be paid, and they're not being paid because of the tug of war between the two bodies.
Kwingineko, wakulima wa Nzoia.